Karibu tena wapenzi watazamaji wa hichi kituo kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea, endelea kusubscribe. Sasa maamuzi ya wananchi wa Olkalou kupigia chama cha DCP kura na wakalenga chama cha William Ruto na mgombea wa William Ruto Bwana Mchina, inaonekana kwamba yale maamuzi ya wana Olkalou yameuma serikali. Serikali haijapona, serikali wako na machungu. And the Olkalou people, you did good, mlifanya vizuri kabisa. At least sasa hivi tumeweza kuona characters za viongozi ambao wako serikalini. Imagine viongozi ambao wako afisini wanaita jamii ya Wakikuyu kwamba wao ni wakabila kwa kuchagua candidate wa DCP ambaye ni Bwana Samuel ama ukipenda Sammy Kamau Ng'otho. Unapata kwamba viongozi wa serikali wanaambia jamii ya Wakikuyu kwamba msipochunga Gachagua atawapeleka kwa mtaro. Mwingine anasema kwamba Mount Kenya wameanza kujifanya. Wengine wanasema kwamba eti Olkalou ili disrespect William Ruto ambaye ni rais kwa kutopigia candidate wa serikali kura. Alafu kuna gavana anasema eti kwamba maamuzi ya mlima kupigia candidate wa DCP kura, hiyo ni chuki, hatred kuelekea kwa William Ruto ambayo mlima wako nayo. Kwanza kabisa ninaomba nikupee Farouk Kibet na Bwana Ochilo Ayacko. Farouk Kibet leo alikuwa upande wa Western part of Kenya. Ameita jamii ya Wakikuyu kwamba wao ni wakabila kwa kutomsikiliza William Ruto na wapigie Mchina Nyaga kura, na badala yake wakaweza kumpigia Samuel ama Sammy Kamau Ng'otho wa DCP kura. But the last time I checked, huu uchaguzi mdogo wa Olkalou ulikuwa na wagombea wa mlima peke yake. Sasa kipindi ambapo mgombea wa DCP anapigiwa kura, he is from the same community. Sasa ukabila unatokea wapi? Hata huyo mgombea wa UDA alikuwa Mkikuyu, hata huyu mgombea wa DCP ni Mkikuyu. Sasa ukabila unatokea wapi? Kindly sikiliza kwanza Bwana Farouk Kibet.
Nyinyi hamtakubaliana na wale wakabila wale ambaye hawajielewi, wale wakipata kitimoto wanaanza kutapikia sisi. Walipata kitimoto pale Olkalou, wanaanza kufuria sisi ni kama wamepata ulimwengu yote. Shetani ashindwe ama asishindwe? Waluhya mnaambia hawa riswa ama sio riswa? Hawa watu hata hawajui hapa Chevaywa ni wapi. Wanajua hapa Chevaywa kweli? Hawa wanajua vitina tu ya one term. Ambieni hapa ni two term. Hapa Chevaywa ni nini? Hapa Lugari ni nini? Hapa niwawekee ile music nasema moyo wa Kenya. Mnasikia hiyo? Hiyo ni sawa ama si sawa?
Kuna huyu gavana Bwana Ochilo naye ameweza kusema kwamba eneo la mlima kwa kutomsikiliza William Ruto na kuamua kupigia candidate wa DCP kura, hiyo ni chuki ambayo Wakikuyu wako nayo kuelekea kwa William Ruto. And I'm like, since when the political right ikawa chuki? Kila mtu yuko na maamuzi yake ya kisiasa. Watu kuchagua candidate wao mwenye wanapenda na kumpigia kura awe mbunge, hiyo haimaanishi eti kwamba wanamchukia William Ruto. That is not hatred.
Mimi vile nafahamu siasa hapa Kenya, niliona 2007, nikaona 2013, nikaona 2017 and 2022. Au mandugu zetu wa Mount Kenya, kwa hizo kura zote walikuwa napiga kura ya chuki na kura ya hasira kwa sababu hawakupenda Raila Amolo Odinga. Jana wakati nafasi ilipatikana ya kupiga kura Olkalou, niliona kura ya chuki, siasa ya hasira kwa sababu wamemkasirikia President Ruto, president wetu wa sasa. Mimi nawaomba wananchi wale wako hapa, kwa kura na kwa uchaguzi wa kiongozi usilete hasira. Au watu wetu watashtuka 2027 na watashangaa sana President Ruto akiapishwa mula wake wa pili kama rais rasmi wa Kenya. Wangapi wamekubali President Ruto awe rais kwa mula wa pili?
Umeweza kutazama hizo kanda mbili na mimi nimeshangaa sana kipindi ambapo napata kwamba viongozi wana engage katika siasa za ukabila, wanachukia mlima. It seems that hii serikali ya broad based government inataka kupractice ile ya 41 against 1. Wanataka kuleta kabila zote pamoja ili wachukie mlima. I'm seeing that is the route they are taking. I see that as a route they are taking. Because you cannot hate Mount Kenya for exercising their political democracy right. Kuna wale ambao wameniambia Bwana Ezra, tangia asubuhi hatujakuona, pole sana bwana. Niliona mambo mengine si ya kuwaambia, ila nimepata SMS nyingi upande wa WhatsApp wakiniuliza Bwana Ezra, umeenda wapi? Acha niwaambie niko na kitu ambacho kinaitwa mouth ulcer. Kwa madaktari wale ambao mnanifuatilia mnaelewa kitu ambacho kinaitwa mouth ulcer. Hizo ni ulcers za kawaida. Mnaona kama hizi ulcer ambazo unakuta kwamba watu wana develop zinawauma tumbo, lakini sasa huwa zinatokea kwa mdomo. Hiyo unakuta kwamba ni kakidonda kingine kanakuja hapo kwa mdomo, mnakaelewa. You can go and Google, enda tu hata kwa ChatGPT, Google mouth ulcer, itakueleza ni nini. Ako kakitu bana ni yani kauchungu. Ukijaribu kukula chakula ambayo iko na chumvi ni uchungu bwana, inakuwasha. So unakuta kwamba sometimes kuongea inakuwa ngumu because iko hapa. Sometimes kuongea ni ngumu, so I had to seek the medical attention. Ndio maana nimetulia tu hivyo tangia asubuhi, sijaweza kuwahabarisha. Mambo mengine haikukuwa haja niwaambie, but nimekuta bwana watu wengine wananitafutia, Ezra umeenda wapi? Ezra umeenda wapi? Mbona hujatuambia ni nini ambayo inaendelea Kenya? So I had to tell you that is it, but sio kitu cha kuogofya. Ulcer ni ya kawaida, hiyo ni ulcer. Msije mkashangaa, but huwa inatokea sometimes kwa mdomo, but hiyo inawasha bana, hata kukula ni ngumu, hauwezi ukakula chakula yenye kuna chumvi mpaka ako kakitu kapone. So nilienda nikapewa dawa, ndio naendelea kutumia. So wakati mwingine ukiona nimepunguza kuzungumza, nikizungumza unakuta kwamba hizi lips zikiguzana nasikia uchungu. Pole sana. Unajua since when the democracy become tribalism? Maamuzi yako ya kisiasa na maamuzi yangu ya kisiasa, hiyo ni demokrasia. Hauwezi ukanilazimisha vile ambavyo nataka kuamua na mimi niamue, kwa sababu sisi sote tuko na demokrasia. Ninaweza nikapigia Gachagua kura, wewe upigie Ruto. Hiyo ni demokrasia, but you cannot force me to vote for William Ruto. You can't.
Sasa kipindi ambapo nasikia Farouk Kiberiti anaambia Wakikuyu kwamba wao ni wakabila kwa sababu hawakupigia candidate wa William Ruto kura. I wonder since when democracy become tribal? Kwani ni lazima upige kura vile ambavyo serikali inataka? Kwa hivyo ungepigia candidate wa William Ruto kura hamungekuwa wakabila, lakini kwa sababu mmepigia candidate wa Gachagua mmekuwa wakabila. Wonders will never end in Kenya. Nimesikia Oscar Sudi akiambia Wakikuyu kwamba msipochunga Gachagua atawapeleka kwa mtaro. Gachagua atawapeleka aje kwa mtaro? Hiyo ni demokrasia. You said that Gachagua will be forgotten within 2 weeks. Candidate wa Gachagua ameshinda mmoja tu, mnalia kulia mkisema kwamba Gachagua is going to take Mount Kenya into the ditch, mtaro. Kama atatupeleka mtaro ni sawa. Kwani hiyo ni kumaanisha tukifuata William Ruto aweza akatuweka kwa mtaro? Tulifuata William Ruto 2022 akatuahidi kwamba ataunda ajira kwa vijana, hajaunda. Akatuahidi watu wa Mlima Kenya kwamba hataweza kutusaliti, ametusaliti. Biashara na bomoa. Serikali alienda akaunganisha na opposition, kitu ambacho alikuwa ameahidi Mlima hawezi akafanya. Aliimpeach Rigathi Gachagua. That's betrayal. Anatumia polisi vibaya ambao alisema kwamba hatatumia. Mliona kile ambacho kilitendeka upande wa Mount Kenya, upande wa Olkalou. Huo ni usaliti. Si William Ruto ametupeleka kwa mtaro? Kwa hivyo Oscar Sudi alikuwa anataka tuendelee kufuata William Ruto atupeleke kwa mtaro zaidi, si ndio? Nimesikia Junet Mohamed anasema tu kwamba Wakikuyu wametosheka na maendeleo, wapelekee watu wa Nyanza. Kwani Wakikuyu hawalipi ushuru? Gladys Wanga anasema tu kwamba Wakikuyu wanajifanya wa kupigia candidate wa DCP kura. Wao hawakujifanya kipindi ambapo walipigia candidate wa ODM kura upande wa Kasipul. Fernandes Barasa, governor wa kaunti ya Kakamega, anasema kwamba it was a disrespect to vote for the candidate of Rigathi Gachagua in Olkalou. Let me ask you, ladies and gentlemen, since when the political right of someone become disrespect to the president kipindi ambapo wananchi wanachagua kiongozi ambaye wanataka? Kwa sababu ukimsikiliza hapa Fernandes Barasa aliweza kusema, unajua aje? Msikilize, msikilize.
Sisi kama watu wa Kakamega tumesema mwaka wa 2027 sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Mliona kura ya Olkalou, jamaa amepewa kila kitu, lakini hao jamaa hawana aibu. So mimi naambia rais wetu, if you want proper investment, kuja Western, kuja Nyanza, enda Coast, Rift Valley, Nairobi na Northeastern.
Ndio maana nimekuambia kwamba the intention of these people, bread-based government, they want to unite 41 against one. I'm telling you the truth. They want to unite other communities against Mount Kenya. A whole governor anasema tu kwamba watu hawana aibu. Kwani ushuru ambao watu wa Olkalou walikuwa wanalipa hawakukuwa wanatarajiwa kupata maendeleo? Mbona serikali ikukuwa inafanya maendeleo tangia hapo nyuma? Wameona sasa hivi kipindi cha kura ndio wanakimbiza. Watu wa Olkalou mlifanya kitu cha maana sana na ninawapigia makofi. Mudavadi anasema kwamba Wakikuyu wanaonea William Ruto wivu, ndio maana hawakupigia candidate wa UDA Bwana Muchina Nyaga kura upande wa Olkalou. Sasa and I'm like, since when democracy Katika taifa letu la Kenya imekuwa ni wivu tunaonea rais. Kwa hivyo tukipigia candidate wa UDA kura hatuna wivu, tukipigia candidate wa DCP kura tuko na wivu, na hawa ni viongozi ambao wako madarakani. Geoffrey Ruku yeye alisema, unajua haje, hataki kujua kila ambacho kinatendeka upande wa Mount Kenya West. Yeye kitu ambacho anataka ni mlima uweze kugawa pande mbili. Alisema kwamba Mount Kenya West wanaifanya hasa, ndio maana anataka Mount Kenya East ibaki kwa William Ruto. Ayubu Savula, Deputy Governor wa Kakamega, anaambia watu wa Mlima Kenya kwamba they disrespected the president by voting the UDA, yani the DCP candidate. Ladies and gentlemen, yani imefika katika taifa letu la Kenya, wananchi wakiamua vile ambavyo wanaamua, wanaitwa wa kabila, wanaitwa watu ambao hawana heshima kwa rais. Wacha nikuulize bwana, was it a must that the Olkalou people they must vote whoever William Ruto appoints? Sikiliza vile ambavyo huyu Ayubu Savula anasema.
Butere huko kwa serikali. Mimi nashangaa Mheshimiwa Tindi, nataka tuombe Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, yale maendeleo amekuwa akipelekea wale wa Kikuyu, wale jamii ya Central, na wamemwonyesha madharau jana kwa by election Olkalou, alete hayo maendeleo hapa Western. Sisi tutamwagia Ruto kura based on development, ndivyo atoe huko maendeleo, alete huku kwetu. Sisi tutaomba Tindi Mwale tushikane na wewe, tuende tuone Mheshimiwa William Samoei Ruto, ile maendeleo ya lami, ile maendeleo ya stima, ile maendeleo ya barabara, ile maendeleo ya maji amekuwa akipeleka kwa mlima, atoe huko alete Western. Wamemwonyesha madharau, na sisi 2027 tusimame na William Ruto. Tunakubaliana hapo? Alafu tukae, mimi niko, Tindi yuko, Oparanya yuko, tukae chini kama viongozi, tuambie Mheshimiwa Oparanya, Mheshimiwa Musalia Mudavadi na Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, nyinyi ndio mko mbele, msikizane, mtoe one candidate 2032 tulete urais hapa Western. Muko tayari kupanga hesabu hiyo? Muko tayari? Kwanza hebu nione tutam ya Ruto hapa, tutam.
Mnaona kitu ambacho kinazidi kupangwa, mtazamaji wangu, 41 against 1, 41 against 1. Mwingine ndio huyu,
Okay, kwa majina ni
mwingine ndio huyu hapa, Na huyu ni MC anazungumza hivi.
yeah. Okay, kwa majina ni Absalom Odhiambo Onyango. Mimi ni MCA wa Korogocho Ward. Na mimi nataka niongelele hii mambo ya Olkalou because hii mambo imenisikitisha sana. Ati naona watu wana celebrate ati sijui UDA imeshindwa. Mimi nataka niseme namna hii, hii kiti ilikuwa baina ya Wakikuyu na Mkikuyu. Sasa mimi nashinda Mkikuyu ana celebrate ati ameshinda William Ruto, sijui ameshinda sijui UDA. Hii ilikuwa ni Mkikuyu versus Mkikuyu. Ungesema UDA imeshinda Luo Nyanza, ningekubaliana na DCP imeshinda Luo Nyanza. Lakini sasa hii maneno Mkikuyu ameshinda Mkikuyu. Jambo la pili ni kwa watu wa Olkalou, mmedharau serikali, serikali imewaletea mpaka gasi ya kupika, serikali imewapatia mpaka viatu, serikali imewapatia mpaka samaki. Mimi nataka niseme hivi, sijui Wakikuyu mnaona mnachukia Wajaluo kwa nini? Ati Mkikuyu akiona samaki anaona ni kama ameona Mjaluo. Sasa mimi nilikuwa nashinda hawa maminista walikuwa ndio kampeni huo mtu wa UDA. Wewe utapelekeaje Wakikuyu samaki? Na unajua Wakikuyu wanachukia Wajaluo, wakiona samaki ni kama wameona Mjaluo. Kitu ya pili, unachukua boat unapelekea wale watu hata wajui maana ya boat ni nini. Mimi nimeshangaa sana ama minister na ma CS wale wa William Ruto ambaye walienda Olkalou kukampenia huyo mtu wa UDA. And it's very shameful kwa watu wa Olkalou. Na mimi nataka niseme namna hii, hizo magasi ambayo mlichukua tunataka mrudishe. Hizo viatu mlichukua na mama.
Imagine hawa ni viongozi wa serikali wanazungumza against the community of Mount Kenya. To Mount Kenya people, you did very good. Na tunataka muendelee kufanya hivi. Kwa nini? At least now mmefanya hawa viongozi wa serikali wanazungumza kile ambacho walikuwa wameficha.
Kitu ambacho najiuliza ni hichi: tangu lini uamuzi wa mpiga kura kwenye sanduku la kura ukawa ukabila, ukawa disrespect, ukawa wivu? Sasa wacha nikueleze hivi mtazamaji wangu, mimi ninadhani kwamba Wakenya wana haki ya kikatiba ya kumpigia mtu yeyote kura mwenye wanaamini atawahudumia vema, sio anayetiwa mkazo na serikali, hasa wakihisi serikali imewafanyia usaliti. Hakuna mwanasiasa yeyote anayestahili kura ya mtu. Basi tangu lini demokrasia nchini Kenya ikawa ukabila, ikawa wivu, ikawa disrespect? Kwa watu wa Mount Kenya, mimi ninafikiri mnaona jinsi ambavyo serikali inavyowachongoa kwa kumpa Rigathi Gachagua ushindi. Continue doing the same work. May God bless you.